Wakamkimbiza hospitali kule Mloganzila, lakini ndio mwisho wake ulikuwa umefikia hapo. Baada ya kupatiwa matibabu muda mfupi, akawa ameiaga dunia. Wote tusemeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanawazuoni huyo anapokuwa amefariki au amefariki, basi dunia nzima, umma wa Kiislamu tunapata changamoto kwa kuondokewa na mwanazuoni huyo. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Na kabla sijatoka hapa, tujatoka, inshallah viongozi wetu mpo, tutaomba dua kwa ajili yake, kwa sababu miaka yote ametumikia nchi hii katika dini. Dini alitupa nasaha nzuri katika nchi, na alikuwa mshauri wa mufti katika masuala mazima ya kidini. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi ndugu zangu kufanya amali zilizo njema ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mzee yule au shekhe yule alikuwa na ndoto, japo alikuwa anasikika anatuasa, anashauri jinsi ya kuishi, na hata ukienda katika mitandao mbalimbali YouTube na nini, ukiandika Muhammad Idi unampata, si ndivyo eh? Alikuwa na ndoto mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu akampenda. Kwa hiyo tujiulize mimi na wewe sasa hivi ndugu zetu, sisi tumeswali Ijumaa ya leo, tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanahifadhiwa katika ubaridi, katika majokofu ili mwili usiharibike. Jana napitia mitandao kwenye zile comment, wa upande wa pili wanasema Waislamu wenzetu hakunaga haja ya kulaza, si ndio eh? Wanasema wa upande hakuna sababu ya kulaza. Kwa hiyo neema ya leo kuiswali Ijumaa ya leo tusemeni alhamdulillah. Kila mmoja ataondoka. Sasa hivi mwenzetu yupo katika dunia nyingine. Kuna dunia, mambo matatu. Ukiwa tumboni ulikuwa kwenye dunia nyingine, ukaishi katika dunia hii maisha haya, ina maana upo kwenye dunia, na utakapokwenda kuzikwa kwenye kaburi au kwenye nini, lazima uwe kwenye dunia nyingi. Mambo matatu: tumboni, maisha ya duniani na kaburini. Vitu vingapi? Tujitahidini sana.